Haleluya, yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa maombi ya siku ya saba. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia kwenye kipindi hiki, tafadhali usiondoke wala usiondoke kwenye hii channel kwa sababu utaenda kubarikiwa na kuinuliwa sana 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 na maombi haya ya mwanzo wa mwaka, ambapo leo ni siku ya saba na kila siku nakuletea jambo moja baada ya jingine, nikikufafanulia, kukufundisha, lakini kuomba na wewe ili upate kujua jinsi ya kuombea mwaka wako mzima ukiwa bado ni mapema sana. Kuna mambo muhimu sana unatakiwa kuelewa ya kwamba ni kwa namna gani unaweza ukaomba ili kukamata mwaka wako mzima. Haleluya. Na kama ni mara yako ya kwanza, nataka ujue kwamba leo ni siku ya saba. Ukirudi nyuma hapo utaona maombi tangu siku ya kwanza, ya pili, tatu, nne, tano, sita, na utaungana na pamoja na mimi hapo. Nguvu ya Mungu ni kubwa kabisa. Ukienda hapo utaona maombi hayo na utaungana nami kuomba pia, hata kama hujakuwepo siku hiyo. Haleluya. Leo sasa tunashughulika na roho za mafarakano, roho za mafarakano. Leo tunashughulikia roho za mafarakano. Unapokuwa mwanzoni mwa mwaka, ni vyema sana kushughulika katika maombi kuachilia nguvu ya kudhibiti roho inaitwa ya mafarakano. Roho ya mafarakano ni roho ya magomvi, kutokuelewana, kugombana, kurumbana. Haleluya. Sasa mafarakano ni silaha kubwa ya kishetani ya kudhibiti baraka au kuzuia baraka au kuzuia maendeleo. Pale watu wanapokuwa pamoja, wanapokuwa wanashirikiana pamoja, au Mungu amekuunganisha na watu au na marafiki bora, shetani hatokubali mkae hivi hivi na kuendelea. Kama kuna watu wanakusaidia maishani, kama kuna watu wapo karibu na wewe, kama kuna watu ni wasaidizi wazuri, wanakupenda, wanakutakia mema, iwe ni ndugu, iwe ni jamaa, ni marafiki, ni watumishi wa Mungu. Kuna watu mnafarakana mpaka na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewainulia. Ni mambo ya ajabu sana, unakuta tu hakuna sababu ya msingi. Unajua, nikwambie, shetani akitaka usifanikiwe atahakikisha unavurugana na watu wote ambao wanaweza kukusaidia maishani, kwa sababu nataka ujue ya kwamba Mungu wafanya kazi kupitia watu. Mungu huinua watu kupitia watu. Mungu hufundisha watu kupitia watu. Mungu husaidia watu kupitia watu. Nataka nikwambie, kamata maneno haya na uombe pamoja nami ili upate msaada, kwa sababu shetani akitaka usifanikiwe atahakikisha anakufanya uvurugane, ufarakane na watu wote ambao wametumwa kukusaidia. Umenipata vizuri? Kama familia yako ndio baraka yako, shetani atahakikisha mnavurugana hapo kwenye familia, hakuna kuelewana, hakuna utulivu, hakuna maana, ili aweze kuzuia baraka ambazo mngezifanya pamoja wa kushirikiana. Kama ni wasaidizi wa hatima yako, hata kama ni bosi wako, shetani atahakikisha anarusha roho mfarakane, mgombane, mlumbane, wakati mwingine bila sababu yote ya msingi, ili mradi tu uweze kuishi bila raha na bila msaada wowote. Wakati mwingine nimesema Mungu anaweza kuinulia watumishi wa Mungu wazuri wa kukusaidia na ukaona kabisa wanakusaidia. Watu wengi hawakai na watumishi wa Mungu kwa sababu ya roho ya mafarakano. Roho ya mafarakano achiliwa, anakuta tu anagombana tu na mtumishi wa Mungu au anachukia tu, anafarakana naye bila sababu hata ya msingi. Kumbe Mungu alimtuma huyo mtu aweze kumsaidia maishani. Haleluya. Nataka ujue kwamba hizi ni roho chafu za kufarakana ambazo zinaachiliwa kukuzuia usisonge mbele, usiendelee kuwashirikiana na watu ambao wangekusaidia maishani, usiwe na utulivu na amani. Kuna watu mnanisikiliza saa hii, shida yako kubwa sana ni kukosa utulivu. Kama ukianza kuwa mtu wa utulivu na amani na watu, amani na marafiki, amani na wafanyakazi wenzako, amani na wanafamilia wenzako, amani na wazazi wako, ukianza kuwa mtu wa amani, nataka nikuhakikishie mwaka huu, ukitafuta utulivu wa moyo wako, utulivu wa maisha yako, utaanza kuona baraka za ajabu sana. Kwa sababu nikwambie, baraka za Mungu hukaa mahali tulivu. Baraka za Mungu huja mahali palipotulia.
Mahali penye mafarakano huwa pana amani. Mahali penye vurugu huwa pana mafanikio. Unasikia vizuri watu wa Mungu? Mahali penye mafarakano, magomvi, kutokuelewana huwa hapana amani. Unasikia vizuri? Amani inaleta mafanikio. Yaani kuna mtu ananisikiliza sasa hivi, ukikubali kushughulikia roho ya mafarakano kwa kumaanisha, ukatengeneza utulivu wa maisha yako, ukatengeneza amani ya maisha yako, utashangaa mambo ambayo utafanikisha mwaka huu. Haleluya. Na kuna watu wengine wanasikiliza hata utaamini kama ni wewe, kwa sababu utaanza kupiga hatua za mafanikio mpaka utabaki unajishangaa wewe mwenyewe. Haleluya. Unajua Biblia inasema kitabu cha Ibrania sura 12 mstari 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu aweze kumuona Mungu asipokuwa nao. Haleluya. Mungu anafanya kazi mahali kuna utulivu. Malaika wanafanya kazi mahali kuna utulivu. Baraka za Mungu zinaachiliwa na kukaa mahali tulivu. Sijui kama unanielewa tukisema. Sasa shetani akijua haya huwa anaachilia roho za kuvuruga. Anapoona familia imetulia, watu wanaelewana, wanapanga mipango, wanaomba pamoja, wanashirikiana pamoja, atafanya mbinu yoyote, iwe kupitia mtu agent yoyote, iwe kupitia njia yoyote, atarusha hiyo roho. Watu bila hata sababu za msingi wataanza kufarakana na kugombana. Na watu wasichokijua ni kwamba ukiona mafarakano yameanza, iwe ni kwenye ndoa yako, mmeanza kugombana, kurumbana bila sababu ya msingi, kufokeana na hivi, ujue kuna baraka ilikuwa inakuja. Sasa adui anatafuta kudhibiti msione, kwa sababu hakuna kitu inafukuza baraka kama mafarakano. Narudia tena, hakuna kitu kinafukuza baraka kama mafarakano. Narudia tena, hakuna kitu kinafukuza baraka kama mafarakano. Ndio maana Biblia ikasema mstari wa kusomea hapo Waebrania, tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Nami nakwambia kwa jina la Yesu, mwaka huu tafuta kwa bidii kuwa na amani. Tafuta kwa bidii, sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Tafuta kwa bidii kuwa na amani, tafuta kwa bidii kuwa na utulivu mwaka huu. Ukiweza kupata utulivu wa kutosha mwaka huu, wewe mwenyewe utajishangaa baraka zinazokuja, mambo yaliyocheleweshwa yanakuja, mambo yaliyovurugwa yanakaa sawa, mambo yaliyozuiliwa yanatokea. Haleluya! Naongea na mtu mmoja, kama naongea na wewe, comment hapo chini useme amina, ninakataa mafarakano mwaka huu. Comment hapo chini kama unanifuatilia na unapokea. Unapoona nakuhubiria hivi, sihubiri tu, naachilia nguvu ya Mungu. Masikio yako madam anasikia hii sauti, nataka nikwambie mwaka huu utashangaa utulivu utakaoupata kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes, tafuta kwa bidii kuwa na utulivu mwaka huu. Narudia tena, tafuta kwa bidii kupata utulivu. Nataka ukae uchungulia maisha yako, angalia ni eneo gani kuna mafarakano. Je, ni kwenye familia? Wewe na ndugu zako hamuongei pamoja, mnagombana, mnarumbana, mkikaa vikao tu kidogo mshavurugana. Je, ni kazini kwako hauna amani na watu unaofanya nao kazi, kuna mafarakano ya kila aina? Je, ni mabosi zako mnagombana kurumbana kila wakati? Haleluya, haleluya. Je, ni mke wako, ni mume wako, mnarumbana kila wakati? Je, ni watoto wako? Je, ni wazazi wako? Mahali popote ambapo unaona hakuna amani, kuna mafarakano, nataka useto hiyo kitu haraka sana. Kama unataka mwaka huu kufanikiwa, unataka mwaka huu kuinuka, unataka kupiga hatua mwaka huu, nataka useto haraka sana hiyo hali. Shiriki maombi ambayo atakuongoza siku ya leo, alafu baada ya maombi haya tafuta kwa bidii, sababu Biblia inasema tafuta kwa bidii kuwa na amani. Kwa hiyo kumbe inawezekana kutafuta amani. Yes, tafuta amani, tafuta amani. Mwaka huu Januari hii kabla haijaisha, hakikisha huku maisha yako iko na utulivu wa kutosha. Kama ni watu ambao hawezi kuwa na amani nao, wao ndio wanasababisha vurugu, tafuta kujitenga nao, nenda mbali nao. Na nakwambia, na mimi nakwambia, nisikilize kwa makini sana. Hii ni kanuni ya kiroho kabisa ya kusaidia. Hata Rutu na Ibrahimu walipoanza kuvurugana, Mungu alijua hapa baraka ambazo ni mawaida ya Ibrahimu zitatokea, ilibidi awatenganishe. Ilibidi awatenganishe Lutu na Ibrahimu, nakumbuka habari hiyo. Ikabidi watengane, japokuwa walikuwa ni ndugu, ikabidi watengane, kila mmoja atafute sehemu yake aende. Ndio Mungu anatokea kumbariki Ibrahimu, anampa ardhi. Hivi unajua unaweza ukawa umekaa hapo ulipokaa kwa sababu hauna utulivu.
Unaweza ukawa maisha yako yamechelewa, yamekwama kwa sababu huna utulivu, kwa sababu una amani, unafarakana na kila mtu, unafarakana na majirani, unafarakana na ndugu zako, umefarakana na wazazi wako, umefarakana na watu kazini kwako, na kuna umefarakana na watumishi wa Mungu. Wewe unaelekea wapi? Maisha yako yako gizani. Na kuombea kwa jina la Yesu, hiyo roho ya mafarakano ikuachie kuanzia sasa. Na mimi nakutamkia, nenda kaseto hali yako ya maisha. Haleluya, seto hali yako ya maisha. Tafuta kwa bidii Januari hii kuwa na amani, kuwa na utulivu. Kuwa na utulivu kwenye ndoa yako, tafuta amani. Kwenye familia, tafuta amani. Haleluya. Kazini kwako, tafuta amani. Mtaani kwako na majirani zako, tafuta amani. Kuna watu wengine mmeokoka, lakini mnagombana tu na majirani kila siku mpaka wanaogopa. Ni mafarakano, mafarakano. Ndani ya familia watoto wakukaliki, ni mafarakano. Ukiona namna hiyo, jua umefungwa, usiende popote maishani. Umefungwa. Hiyo ni silaha shetani anaitumia kuvuruga hatima yako, hutakuwa na mwelekeo. Bible nasema Zaburi ya 133 mstari wa kwanza, wa pili na watatu, anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za luni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao mlimani pa Sayuni. Alafu anasema maana ndiko Bwana alikuamuru baraka na uzima hata milele. Unasikia vizuri watu wa Mungu? Mungu ameamuru baraka mahali kuna utulivu. Anaposema ndugu wakae pamoja kwa umoja, neno umoja inamaanisha amani, neno umoja inamaanisha utulivu, neno umoja inamaanisha maelewano, neno umoja inamaanisha ushirikiano. Narudia tena, neno umoja inamaanisha amani, umoja inamaanisha upendo, unamaanisha ushirikiano, umoja inamaanisha maelewano, utulivu. Haya mambo yakiwa kwenye maisha yako, utaona baraka inamiminika. Utajikuta unafanya mambo ambayo hata ukiyatarajia. Uko sawa, watu wa Mungu? Nataka ukusudie ya kwamba utakuwa mtu wa amani kuanzia sasa navyonisikia sauti hii. Amani, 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 utulivu. Narudia kusema kanuni hii. Kama unaona mazingira yote yaliyokuzunguka there is no peace, hakuna stability, hakuna amani, hakuna utulivu. Kama unaona mazingira yote yaliyokuzunguka hakuna utulivu, kama ni watu mnavurugana kila siku, mnavurugana kila wakati, tafuta na umetafuta kuwa na amani nao umeshindikana, umeomba umeshindikana, hebu tafuta kuwa pembeni kidogo, upate sehemu ya kutulia. Wakati mwingine kujitenga na watu sio kitu kibaya, ili upate utulivu wa maisha yako. Na ukipata ule utulivu utashangaa vile maisha yako na advance kwa kasi ya ajabu. Tafuta ile utulivu, kaa mbali. Kuna watu wengine mnagombana kwenye familia, mnagombania urithi, mnagombania viwanja, mnagombania mashamba, mnagombania nyumba. Halo, nisikilize vizuri sana. If unaweza ukajitenga kidogo na hiyo familia yako, mwe mnasalimiana kwa mbali, tafuta utulivu, utashangaa mwaka huu mambo ambayo yatakutokea katika jina la Yesu aliye hai. Sasa hizi ni roho za kushughulikia za mafarakano. Watu wengine mnafarakana na watu ambao ni muhimu sana kwenye maisha yenu na mmetumia watu, Mungu amewatumia wasaidie, mnagombana na kufarakana. Lakini nisikilize, nenda kaombe maombi haya na utashangaa nguvu ya Mungu itafanya kazi kwenye maisha yako, na mwaka huu utakuwa na utulivu ambao utaleta hatua mpya kwenye maisha yako. Haleluya. Namba moja, ninazuia kila roho ya mafarakano kati yangu na watu wangu muhimu katika jina la Yesu aliye hai. Mbili, kila mafarakano yaliyokusudiwa kwenye ndoa yangu ninaamuru yarudi yalikotoka kwa jina la Yesu aliye hai. Tatu, kila roho za mafarakano zinazoachiliwa kwenye familia yangu ili tugombane na kukosa utulivu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu na kusambaratisha hizo roho katika jina la Yesu aliye hai. Nne, kila roho za mafarakano kazini kwangu ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu na kuzisambaratisha katika jina la Yesu aliye hai. Tano, kila sura ya mafarakano niliyovalishwa na watu wa giza ili nigombane na watu na watu wema wasikae kwenye maisha yangu, ninaivua hiyo sura kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Natangaza utulivu kwenye maisha yangu mwaka huu, natangaza amani mwaka huu, natangaza maelewano mwaka huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sita, soma Zaburi ya 23 kama kawaida yetu, kilio Zaburi mstari mmoja baada mwingine, na utaona ushindi mkubwa. Mungu akubariki sana. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Ikiwa huja subscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata maombi haya ya mwanzo wa mwaka na mafundisho na maelekezo mengine ya kusaidia na ibada zetu za live. Mungu mwenye nguvu akubariki sana, lakini nakwambia tena usipuuze nafasi ya sadaka kwenye maombi. Hakikisha kwamba unaposikia maombi ukakuta na kugusa maombi. Nasikia shuhuda za ajabu sana, watu wanatupa shuhuda ya matendo makuu kupitia maombi haya. Watu wanapata kazi, watu wanafunguliwa, watu wanakaa sawa, biashara zinaanza kustawi. Nataka nikwambia kwamba unaposikia sauti hii, hakikisha naunganisha maombi haya na sadaka, na unaweza kutuma sadaka yako kwa namba 0695 42 17 42, hiyo ni Airtel Money, lakini pia 0654 575 999, hiyo ni Tigo Pesa au Yas, lakini pia 0761 406475, hiyo ni M-Pesa, jina linakuja Nelson Kalekezi. Tuma sadaka yako sahihi, inua sadaka yako sahihi, piga magoti, ombe Baba, mwaka huu ninaomba utulivu wa kutosha, mafarakano yasiwe katika maisha yangu, niwe ni amani na watu wote, niwe na furaha, niwe na utulivu. Inua hiyo sadaka na utamke maneno, alafu tume hiyo sadaka, alafu utashangaa mambo yanayotokea. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana sana. Kesho tukutane kwa siku ya 8 ya maombi yetu, na kama hujajiunga na magrupu yangu ya maombi ya usiku wa manane, maombi ya saa 2, nitafute kwa namba hizo upate kujiunga na magrupu, upate msaada wa kimungu kila siku, na Mungu atakubariki sana. Uwe na wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.